Kulazimisha tu kuna kwamba wachana mambo ya migoka, mambo ya miraa, mambo ya tembo. Hivi ni vitu ambavyo ni haramu, na ukiendelea navyo wewe hutazaa. Undakala tundi wewe unaweza kaya sana hizo siku saa 9 mwisho mchetu analia afya. Kwa hivyo kwa hali hii tunasema kwamba mimi na Sheikh Mwakidudu huwa tunakanya hizi kesi nyingi sana, nyingi. Na alafu ili nikae chini, kuna tatizo moja kubwa ambalo sisi waume tunafundisha vibaya wanawake. Narejelea, sisi waume asilimia kubwa tukioa tunawafundisha wanawake tabia mbaya. Kivipi? Mke akuja pale very green, ajui mtu yoyote pale, lakini watafuna miraa, wavuta sigara, watarajia nini wewe? Huyu mke nako na namna hiyo, mwisho wa hebu jaribu kuvuta no sigara. Haya, unakoza na mgo kama ngamwenga na kana ndapafuna koza ngamwenga. Mraa hivyo hivyo, kama ni bangi hivyo hivyo. Kwa nini nazungumza maneno haya? Siku moja tulikuwa na kesi ndani ya ofisi na Sheikh Mwakidudu, kukaja mama mmoja, namaliza na hiki kiswa. Amekuja huyu bwana na bibi, bibi amemshtaki bwana kwamba hajukumiki. Alafu huyu bibi akaja na mamake mzazi pale. Mimi niko pale nimekaa na Sheikh Mwakidudu. Huyu bibi alizungumza kwamba huyu mume wangu hajukumiki, mume wangu alinifundisha tabia mbaya. Nasikia amenifundisha tabia mbaya. Mamangu wa bibi amekaa pale. Haya, tabia mbaya amefanya, nasema mimi ndo kasimanya uchi na wanifundisha uchi. Iyo mume wangu uniambia nipatie mtoto mchanga, nipatie mtoto anavunya vunya mwana namba ni ana uchi, kunywa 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 kunywa. Mimi nilikuwa sijui miraa mashehe, ni yuni wanifundisha miraa. Mheshimiwa Bungari wangu. Unasikia vizuri? Mimi nilikuwa sijui miraa wala sigara, huyu alinifundisha. Sasa we kana jaji sasa yoke kama za hiyo. Vwana chira chira uncheo mimi ndio mashiki Mwakidudu. Mama nazungumza maneno, yuyani nengo ya mchetu hudu kandiro wala. Alilia. Mavi mwanangu mlevi ndivyo na kwa mwanangu amefundishwa tabia mbaya na huyu. Kwa hivyo wewe ni role model kwa ukiwa kwa bibi, hata leo watoto wenu watakuwa vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu tunawaombea waishi maisha mazuri, maisha marefu, maisha ambayo watapata kizazi ambacho kitakuwa kizazi chema, kizazi ambacho kitakuwa kinamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi nasi pia vile vile tupate mafanikio. Tuomba ya Mwenyezi Mungu mvua inaonyesha iwe ya kheri, mvua ya mazao, mvua ambayo itakuwa haina kero na sisi. Tuomba ya Mwenyezi Mungu sisi hatuna pesa, tupatie pesa za halali, na kama si za halali Mwenyezi Mungu asitupatie, maanake tuna shida ya pesa sisi. Tuna angalau zile pesa ziweza kujenga dunia yetu na akhera yetu. Tuomba ya Mwenyezi Mungu sisi, Mwenyezi Mungu atupatie majumba yenye thamani na majumba ambayo tutakuwa na kheri na sisi. Tuomba ya Rabbi ambaye hajaoa Mwenyezi Mungu apatie mke wa kheri, na ambaye ana mmoja aongeze wa pili, na aliye na wa pili aongeze na watatu, na watatu aongeze na wanne. Wa sallallahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Jazakallahu shukran.